SEETHEAFRICANTV. Fresh news. From SEETHEAFRICANTV.
Kwa majina naitwa Silvanus Jomango alimaarufu kama Dr. Ugo. Huu moto ukawa umetokea, mimi nilikuwa natoka maeneo ya Magomeni hospitali. Ghafla nikawa nimesimama kwenye mataa. Baada ya kusimama kwenye mataa nikakuta moto unawaka juu, inabidi nimsimamishe dereva. Dereva, huku moto unawaka. Akawa anashangaa wapi, nikamwambia kwenye gari yako mwenyewe. Inabidi ashuke chini kuja kuangalia moto kwa umeshapamba moto juu. Ndani humu kwa ya gari imepakizwa bajaji. Wakawa wamepakiza bajaji, lakini inaonyesha wamesafirisha na gesi. Hiyo gesi inaonekana ilikuwa haijafungwa vizuri. Kwa hiyo gesi ndio iliyokuwa imesababisha madhara ya vitu vyote vilikuwa vinatokea hapa kwenye gari. Ni hali kama hiyo, ndugu mwandishi. Chanzo cha moto huu ni gesi ambayo ilikuwa imesafirishwa ikiwa kwenye gari. Hiyo gesi inaonyesha kuwa haijafungwa vizuri ndio imefanya mlipuko huo wote. Kiukweli juhudi za mwanzo wananchi ndio wamezifanya kwa pamoja, wameshirikiana mpaka ilipofikia hapa mwisho. Baada ya muda na zimamoto wamefanikisha kufika sasa hivi kama unavyoona watu wa zimamoto washafika, ndio wanaendelea kuzimazima huo moto. Kwa hiyo hali kiukweli kwa sasa imeanza kupoa na wameshamaliza zoezi lote la uzimaji moto, na gari kiukweli wameliokoa, halijaungua, lakini ilianza kuungua tu kwenye bodi huko mbele. Tunamshukuru Mungu limefanikiwa vizuri kabisa, hakuna kilichokuwa kimeharibika. Gari ikiwa imesimama kwenye mataa hapa, ina maana gari ingekuwa inatembea, hakuna chochote kilichokuwa wasingejua, kwa sababu gari ilikuwa inazidi kutembea, ina maana naamini wasingeokoa chochote. Kwa hiyo gari baada ya kusimama kwenye mataa ndo watu walivyoona, na mimi nikaona kama na dereva, hebu simamisha gari, akasimamisha gari na watu wakaanza kumsaidia kuzima huo moto. Sawa, nashukuru.